Tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina na vitimbi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee. Tuendelee kujenga shule, tujenge masoko, tufanye affordable housing, tusomeshe watoto wetu, tupange mambo ya afya. Wangapi wanasema tuendelee? Jameni, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Na mimi nilisimama hapa Kiambu, mimi nikawaambia nitapanga mambo ya uchumi. Leo uchumi ya Kenya iko imara. Nilisimama hapa Kiambu nikawaambia nitapanga mambo ya kilimo. Leo kilimo Kenya, wakulima wa kahawa wanapata pesa zaidi, wakulima wa chai wanapata pesa zaidi, wakulima wa maziwa wanapata pesa zaidi. Ama mliniambia nifanye kazi gani? Si mliniambia nifanye hiyo kazi ama namna gani? Mimi nawauliza watu wa Kiambu, mimi nawauliza, si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama anachaguliwa kwa sura yake? Si ni ile kazi amefanya? Si sisi wote kutoka MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa senator, kwenda kwa governor, mpaka mimi rais, si kila mtu atapimwa na kazi yake ile amefanya ama namna gani? Ama kuna mtu atapigiwa kura kwa sababu ako na sura mzuri? Si mtu anapigiwa kura kwa kazi ile amefanya ama namna gani? Si mimi niko na kazi nimefanya hapa, si niko ya kilimo nimefanya, si ya barabara nimefanya, si hii ya masoko nimefanya, si hii ya shule nimefanya, si nyinyi ndio mtasahihisha hiyo mtihani ama namna gani? Niguo kana tiguo? Kila mtu apimwe na kazi yake bwana. Mtu asituletee hapa fitina, watu wasituletee hapa kasheshe, wasituletee ukabila na chuki ama namna gani? Niguo kana tiguo? Wangapi wanasema kila kiongozi apimwe na kazi yake amefanya? Kila mtu apimwe na kazi yake. Hata wale wanatuimbia stori mingi, mimi nimewaambia wale majamaa, nyinyi tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda, wachana na matusi, wachana na chuki, wachana na ukabila. Kenya hii inataka Wakenya wasimame pamoja, tupange mambo ya maendeleo, tusomeshe watoto wetu, tupange kilimo na uchumi, vijana hawa wapate kazi, Kenya iweze kusonga mbele. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mwisho, nyinyi mnanielewa? Mwisho, mimi nawauliza, mimi nataka niwaulize, si tulikubaliana ya kwamba tufanye kazi? Si mliniambia nipange kilimo? Kilimo nimepanga, sijapanga? Mimi nauliza watu wa kahawa hapa Kiambu, si walikuwa wanauza kilo moja ya kahawa shilingi 50 mpaka 70? Leo wanauza kahawa yao shilingi 120 ikielekea 150. Ni kweli ama si kweli? Si mbolea tulikuwa tunanunua 7,000, leo tunanunua 2,500. Ni kweli ama si kweli? Tumeajiri walimu 100,000 kwa sababu walimu walikuwa wachache shuleni. Leo tuko na walimu wa kutosha. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na ukosefu wa madarasa, tumejenga madarasa 23,000 Kenya, ikiwemo madarasa mnaona hapa, ndio watoto wetu wasome. Ni kweli ama si kweli? Sasa jameni, wale majamaa wananitukana asubuhi na jioni, sijui Kasongo, sijui nini. Si hawa watu tutakutana na hao kwa debe ama namna gani? Neguo, tunaelewana? Wajipange, mambo bado ama namna gani? Mimi nataka nimalizie sasa. Unajua kuna watu wamekuwa wakizurura, sijui kwa kanisa, wanaenda kwa mazishi, wanaenda kwa barabara, ati wananitukana. Wametukana mimi miaka 2, wametukana mimi mwaka 2, wanasema mimi ni muuaji, wanasema ni mwizi, wanasema sijafanya chochote. Mimi nataka niwaulize, kati yangu mimi na wale wezi ni nani? Wezi ni nani? Si wale watu ni wezi?
Shamba ya Ruaraka nani aliiba ya watoto wa shule ya Ruaraka? Si ni wao ndio wameiba? Pesa ya kahawa ya wananchi wetu shilingi 3 kila mtu, si wao ndio wameiba? Shamba ya NYS iko hapa Yatta, nani ameiba? Si wao ndio wameiba? So mimi nawaambia nyinyi, msiongee kitu hamjui. Mimi nitawazamisha asubuhi na mapema. Mkienda hiyo barabara nitawazamisha asubuhi na mapema. Sasa niwaulize, siasa jameni, wale jamaa kazi yao ni kunitukana, kuniita majina. Nimewaambia si tutafute sera, nyinyi mseme yenu, mimi niseme yangu. Wakasema hawataki sera, hawana mpango, hawana ajenda. Wanasema ati ajenda yao ni Ruto must go. Sasa mimi nataka niwaambie hiyo story mutajipata. Sijui kama naelewana. Neguo kana tiguo. Wenye kuamua, watu wa Kiambu, wenye kuamua nani ataenda nani atabaki, si wao, ni nyinyi ndio mtaamua nani atabaki nani ataenda. Ama ni nani? Si nyinyi ndio mtaamua, na msimtaamua na ile kazi mtu amefanya. Kama mtu hajafanya kazi yoyote aende nyumbani akiendanga bwana. Niko kana tiguo. Wangapi wanasema tutembee pamoja, tutembee pamoja, tutembee pamoja Kiambu hiyo? Basi mimi niko hapa na viongozi wengi. Wacha nianze na mjumbe wetu Bwana Koimburi. Simama hapo Bwana Koimburi.